Si mrefu utakwenda kuwaona upande wa workshop huku, vijana wachache sana, na ni vijana ambao tumewachukua tu mitaani, kwa maana ya wala hawana degree, lakini wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo tukaanza rasmi tarehe hiyo, tarehe 18 mwezi wa 7. Kwa hiyo kwa muda wa miezi 21 tukawa tumezama, hatumwambii mtu tunachokifanya. Watu wachache sana walikuwa wanajua, lakini tulisema kwamba lengo letu ni kukamilisha, tuwe na kitu mkononi, kisha ndio tuionyeshe Tanzania na Afrika kitu ambacho tumekifanya. Kwa hiyo kufika tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu ndipo ambapo tukaamua sasa tukionyeshe kwa Watanzania waweze kuona, na ninyi nyote ndio mkaona, ndio safari ambayo tumeifikia mpaka sasa. Kwa hiyo karibu sana, na tutapata nafasi ya kwenda utaanza kuona gari ambayo tumeitengeneza, lakini pia utaona gari nyingine mbili ambazo tulikuwa tumeshazianza. Hii project bwana tumeifanya kama nilivyokuambia kwa miezi 21. Na miezi 21 hii sisi tuna staff watu, tuna watu kama 7 na wafanyikazi kama 7 ambao tutapata nafasi utawasalimia, utawaona, uone vijana wadogo wakiongozwa of course na wakongwe pia. Sasa kwa miezi yote 21 hawa ni vijana ambao bahati mbaya au nzuri, ndoto ambayo Masoud Kipanya unayo, wao wanaweza kuwa wanayo ndoto hiyo, lakini mwisho wa siku wanataka maisha. Yaani lazima akija kufanya, akija kuchomea, akija kupiga rangi lazima umlipe. Kwa hiyo tumekuwa na bajeti ya miezi yote hiyo. Kwa hiyo kwa muda wote nimetumia fedha zangu tuseme za mfukoni. Na ukipiga bajeti inakuja karibu milioni 75. Na hapo kabla hujaweka vitu vingi sana vya gari. Kwa hiyo inafika 80, 90. Lakini uzuri ni kwamba unajua kidogo kidogo inasaidia. Unapata hapo, unaweka, unapata hapo, unaweka. Kwa hiyo miezi yote 21 tumetumia nguvu zetu za wenyewe kama individuals.
Moja ya watu wanaofikiri vizuri wanafikiri kwenye mazingira ya kusukuma mawazo yenye tija, kusukuma watu wanaotazama mambo kwa namna ya tofauti, kusukuma ajenda ambazo zinakwenda kuleta matokeo. Na wazo halitokei hewani, lakini matokeo ya wazo hayatokei hewani pia. Ndugu yetu Kipanya alikuwa na uwezo wa kubuni, akachora, akatuonyesha kwenye katuni, akaishia hapo na maisha yakaendelea. Alifikiria, akabuni, akatafuta watu. Umeona vijana hapa wote hao, maana yake maisha yao yanaenda, lakini na ubunifu unaendelea kuingia vichwani mwao kupitia wazo ambalo alibuni ndugu yetu. Mimi nimepewa dhamana ya kuwa mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongoza serikali, ili kuonyesha seriousness kwenye kusukuma ajenda ya wabunifu, kupewa msukumo, kuthaminiwa, lakini na kutafutiwa namna ya kusaidiwa ili mawazo yao yalete tija pana. Nimeamua kuja mwenyewe kuja kushuhudia hiki kitu alichofanya. Kwanza nilichukua siku hiyo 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 picha na nikampongeza huko huko alikokuwa nilikoikuta. Lakini baadaye nikasema ni lazima nije nione na nishiriki kumfanya wazo lake liende mbele. Wapo wengi wanaweza wakabeza wakasema huyu jamaa mbona anaigiza, huyu bwana labda anafanya kitu kidogo. Lakini ngoja niwaambie, nenda duniani kote, huwezi kumkuta mtu ambaye ana kiwanda na mtu aliyewahi kupata bahati ya kwenda kwenye mataifa yanayotengeneza magari. Kwa mfano, ukienda Japani, ukienda China, ukienda Ujerumani, ukienda Uingereza na mataifa mengine yote, iwe Marekani na kwingineko, wanakounda magari, kiwanda kimoja hakiundi gari. Unakuta viwanda 50, 60 mpaka 70 ndio vinaunda gari moja. Huyu amefanikiwa kuwa na wazo la kuanzia mwanzo mpaka mwisho gari inatoka. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo la kuungwa mkono, ni jambo la kuthaminiwa na ni jambo la kupongezwa. Huyu ameonyesha njia kwamba Watanzania sasa tuna uwezo wa kutengeneza viwanda 100 au viwanda 50 kutokana na wazo lake. Tukampata mtu atayetengeneza side mirror tu, tukampata mtu atayetengeneza driving mirror pekee, tumpate mtu atayetengeneza betri, tumpate mtu atayetengeneza mlango wa nyuma wa bodi, tumpate mtu atayetengeneza kila kitu kimoja kimoja kwenye gari, ili kesho sasa yeye awe anatengeneza structure na kukusanya hivyo vitu kutoka kwenye viwanda vingine ndani ya nchi na kutengeneza magari kwa muda mfupi. Tukifika hapo maana yake tutakuwa tumeendelea, lakini aliyeanzisha wazo na ili Kutengeneza thamani ni watu kila mmoja kwa nafasi yake kuheshimu kile ambacho anayeanzisha jambo amekianzisha. Mimi nikuhakikishie Masoud, umeanzisha hili jambo, wale wataoliona dogo walione dogo, lakini mimi nakwambia hili jambo ni kubwa, lishikilie hivyo hivyo, na mimi niziagize taasisi za serikali. Umesema TBS, naamini ndani ya siku 7 TBS watakuja hapa na wakufuate hapa, waje wajiridhishe na hili jambo na kutoa ushauri wa kitaalamu, na kama limekidhi vigezo vyote walipatie namba ya ubora, walisajili kwenye viwango vya ubora, ili tutoke hapo kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Lakini ngoja nikwambie, kwenye hili la uwezeshaji nalo tunaweza. Tumekuwa mabingwa kweli wa kuchangiana kwenye harusi, na tukimaliza pale tukiondoka, watu wakiondoka wale wawili, huku nyuma hatubaki na kumbukumbu yoyote zaidi ya sijui bia, sijui tamu, sijui na vitu kama hivyo. Basi ni lazima tuwe na mazingira ya kuchangiana kwenye masuala ya msingi. Na mimi nataka nitengeneze, sijui niite challenge ya kukuchangia kiwango, nafikiri haitapungua milioni 50 mpaka milioni 100. Tuna wadau na tuna marafiki ambao watawezesha hilo, tukuchangie hata kama hiyo fedha haitakwenda kutoa matokeo makubwa, lakini kitendo cha kuwa na matokeo ya sehemu fulani kitaleta tija kubwa na hatua kubwa. Na mimi nitaweka utaratibu wa kuendesha hiyo challenge, nitaipa muda na nikuhakikishie tutafanikiwa.
Asante sana.
Lengo, lakini kwenye challenge hiyo nitachukua gari moja
Sawa. Ipo tayari.
ili na mimi niiweke kwenye maonyesho yangu ya chama.
Tutaipata. Sawa.
Chama kina maonyesho. Ukifika Dodoma makao makuu tuna maonyesho yetu ya magari ya chama yaliyotokana na historia kuanzia uhuru, kupigania uhuru mpaka leo, yaliyotumiwa na baba wa taifa pamoja na viongozi wengine walioshiriki kwenye harakati za uhuru wa nchi hii. Sasa historia iwe gari ambayo imetengenezwa na kijana wa Kitanzania na yenyewe inakaa pale, lakini tutakuwa tunaiendesha kidogo kidogo.
Sawa.
Ili angalau isizeeke. Kwa sababu yenyewe tumeichukua si kwa sababu ya maonyesho tu, iwepo na ionekane inatumika, na tunaweza tukapaka rangi yetu, utaturuhusu.
Sawa. Tutawapigia.
Kwa hiyo mimi nikushukuru, nikupongeze, nikuhakikishie ili wazo ni kubwa, usikate tamaa. Anayetaka kukukatisha tamaa achana naye. Sisi tumekuja kukupa moyo, nikuhakikishie tuko na wewe, tutahakikisha unafanikiwa mpaka mwisho na wazo lako. Asante sana, nashukuru sana.
Kwa nini nimekuja na idea ya gari ya mizigo? Unajua, wakati tunafanya utafiti sisi tunasema ndio hizo research and development, ingawa sikuifanya nikiwa na fedha, lakini mwenyewe tu nilikuwa nafanya. Nilikuja nikagundua kwamba kwa kuanzia huku chini hatuwezi kushindana na brands kubwa kama Toyota, Mercedes Benz. Yani sidhani kama unaweza ukaacha ST yako alafu ukapanda gari ya abiria ambayo Masoud kaitengeneza kwa sasa hivi. Lakini tukasema kwamba hizi gari za mizigo ambazo sisi tumekuwa tukichukua kama mitumba, sawa, na hizi Toyo za miguu mitatu, sio kwamba tuna tatizo nazo, ila na sisi tukasema hebu na sisi tuingie kwenye soko. Watu hawajui hizi kirikuu, ukiuliza ni za mwaka gani, ni mwaka 95, 96, yaani gari ina miaka 30, unanielewa, au kasoro kidogo. Sasa tukasema sisi tuingie katika eneo ambalo kwenye eneo la mizigo najua soko lipo, kwa sababu unapofanya jambo kama hili, lengo sio kupata sifa, mwisho wa siku pia kile mnachokiingiza kinarudi vipi, pamoja na kwamba mnataka kuwaonyesha Watanzania kwamba Watanzania wapo wanaweza. Na niwaambie nyinyi leo mmekuja hapa kwetu sisi, lakini mkizunguka kwenye karakana nyingine nyingine zilizoko hapa, watu wanafanya vitu vya ajabu, basi tu hawajapata ile nguvu, na nini, tunatofautiana ndoto. Mimi ni mbishi, sasa panahitajika ubishi kidogo. Kwa hiyo ndio sababu iliyotufanya tuje na gari hii. Lengo ni kuingia kwenye soko la vigari hivi vya mizigo, na najua sisi tutakapochanganya tutapendwa zaidi, kwa sababu kwetu huingii petrol station, kwetu huku mbele hakuna engine. Kwa hiyo sijui pampu imefanya nini, hakuna. Yaani hapo system ni mbili tu ndio inayozungusha tairi na system ya brake. Umemaliza. Zaidi ya hapo, yani wewe unaendesha tu gari yako, na ni gari ambayo mtu mwenye gari Toyota ST akiingiza hapo mbele tukigongana anaweza akalia, sababu gari yetu ni ngumu sana. Kwa hiyo tumefikia hatua hiyo. Ni gari ambayo hii sample ambayo tumeitengeneza tuliweka betri ndogo ya volti 60 ambayo uwezo wake unaichaji kwa masaa 6.5 mpaka 7, lakini inakupeleka kwa kilomita 80 kama haina mzigo. Ukiwa na mzigo mzito inakupeleka kilomita around 70 60, na uzito inaobeba Ni tani nusu tani kwa maana ya kilo 500. Sasa unajua sisi wa Afrika ukimpa mtu ukimwambia hii unabeba kilo 500 anaweza kaeka hata kilo 1000. Sio kwamba haitoenda, itaenda, lakini matumizi ya umeme yatazidi kuwa makubwa, lakini pia hata kudumu kwa gari utafanya sasa inaweza ikachoka upesi. Kwa hiyo kwa kifupi sana ndio, lakini sasa hii ndio tumeweka hizo betri za kukupeleka kilomita 60. Hizi nyingine ambazo tumeanza kuzitengeneza zina tofauti kidogo. Tumeziongezea urefu kwa inchi 5, na inchi 5 ni kipande kikubwa hivi kwa ajili ya kumfanya hata mtu mrefu aweze kufiti vizuri. Kwa hiyo urefu tumeongeza inchi 5 na upana tumeongeza inchi 4. Lakini pia tairi ambazo tutaweka hizi gari nyingine ni tairi kubwa. Mota kwa ni capacity yake itakuwa kubwa. Hii mota yake ni watts 1000. Lakini hizi zitakazokuja zitakuwa na watts kuanzia 1500. Na betri hii inakupeleka kwa hizo kilomita 60 mpaka 80, lakini hizi zinazokuja tunataka ikupeleke kilomita 150. Kwa maana ya kwamba kama ruti zako zinakuchukua kilomita 50, mzunguko wako wa Dar es Salaam ama mkoa wote, unaweza ukaiendesha hii gari siku 3 hujachaji. Na niwaambie matumizi yake ya umeme ni madogo mno. Hatujafanya makadirio rasmi, lakini ni unit 5 4 kushuka chini, ambapo bei ya unit ni shilingi ngapi? Sijui 300, sijui 100 ngapi. Kwa hiyo matumizi yake ni madogo, ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Watu ambao labda wana wasiwasi, mmeijaribu, mmeifanya nini? Hapa hii mifumo si mifumo mipya. Teknolojia ya gari ya umeme si teknolojia mpya. Kwa hiyo mifumo yote ilishakuwa tested huko. Sisi tunaponunua mota, tunanunua mota ambayo imekuwa attached na axle, yani kitu kinachobeba matairi ya nyuma. Kwa hiyo unachofanya wewe ili iende, unatafuta tu betri zenye capacity ya kusukuma hii moto. Kwa hiyo hata TBS watakapokuja hapa, kama ambavyo Mheshimiwa Katibu Mkuu amezungumzia, watakuja wataangalia, wakiangalia mfumo wa umeme ni mfumo ambao tayari unajieleza. Wataangalia chuma ambacho tumetumia kwa ajili ya kutengenezea chassis, wataona ni chuma ambacho ndicho kinachotumika kwa gari za saizi hii, bati tunazotumia, mifumo ambayo tunaitumia kwenye kuchomea. Kwa hiyo naamini ndani ya muda mfupi sana tutapata cheti cha ithibati, watu waanze kuzitumia.
Kwa tutarajie lini inaingia sokoni na kwa gharama ipi?
Tunataka hizi gari bwana zisizidi milioni 10. Yaani 9 8. 9 8, yaani kama unavyonunua gari ambayo imetumika lakini gari 0 kilomita. Utashindwa kununua? Yeah.
Na labda pengine kwa Mtanzania wa chini ambaye ni mfanyabiashara, ambaye yeye anatamani kuwa na gari kama ya kwako, kwa maana ya kwamba hana hiyo milioni 10, anawezaje kupata usafiri huu ili aweze kumrahisishia katika shughuli zake za kibiashara?
Wakati wa uzinduzi kuna mtu alizungumza pale kutoka app ya Paisha. Paisha ni application ambayo imezinduliwa hivi karibuni. Wale jamaa tunakwenda kuingia nao mkataba, watakuwa wanazichukua hizi gari kwa skimu maalum ambayo madereva vijana wanaweza kuwa wanakopeshwa hizi gari. Kwa anaweza kapewa hii gari akawa anatoa hela kidogo kidogo, kwa sababu tunakuja tutazifunga mifumo ya kutrack. Kwa maana yake ni kwamba unakopeshwa ukiwa na gari huwezi kukimbia nayo. Kwa hiyo ina maana kuna schemes nyingi zitakazokuja ambazo zitawezesha Watanzania kuzimiliki hizi gari, hasa vijana, ili kuwawezesha kiuchumi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Masoud, mimi naomba nijue.